A crucial committee for the legislative agenda.
Muungano wa Kenya Kwanza bungeni umeanza mchakato wa kurekebisha katiba ili kubuni afisi rasmi ya kiongozi wa upinzani. Hata hivyo, mchakato huu ulizua mjadala mkali katika bunge la kitaifa nchini Kenya, huku wapambe wa Rais William Samoei Ruto wakitetea pendekezo hili kabla ya pingamizi kutoka katika viongozi kutoka mrengo wa upinzani nchini Kenya, Azimio. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akiwasilisha pendekezo hili bungeni amesisitiza kuwa kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani si mpango fiche wa handisheki. Kulingana na Ichung'wah, hii ni mojawapo ya ahadi ambazo serikali ya Rais William Ruto ilitoa wakati wa kipindi cha kampeni kuwa ingetoa ajira na wala si nafasi.
Honorable Speaker, let me state for the record that this provision or this proposal is not to create a position either for the Honorable former Prime Minister Raila Odinga, neither for Kalonzo Musyoka, neither for Martha Karua, neither for Nyikal or John Mbadi. This is a position that we seek to create for posterity.
The opposition is always the alternative government, Madam Speaker. And if we have an alternative government that cannot be organized, has no office, cannot be traced, Madam Speaker, it becomes difficult to organize. And so we want to be able to have a responsible position, one that can also be held to account. Because I believe that even the opposition must be held to account. We are all elected. They are being supported by the taxpayers' money. We must be able to know what are they doing? How are they doing it? You can only do so, Madam Speaker, if you know where they are, if you fund them and are able to know what they're doing and ensure that they're doing their work rightly.
Hata hivyo, mbunge mteule John Mbadi kutoka mrengo wa upinzani Azimio Oka amefutilia mbali hatua hii akisema kuwa Rais William Ruto amewekeza nguvu zake katika kubuni nafasi badala ya kuangazia changamoto wanazopitia Wakenya ikiwemo gharama ya juu ya maisha.
When I walk across, we are suffering even more than last year. The cost of food is unaffordable. There is the drought situation in the country. How I wish that the language of President William Ruto, when he was campaigning, he sticks to that script and make the people of Kenya have a bearable life. Instead of writing memorandums to us, these are issues we can deal with. We can sit down as a country and agree that we want to go the route of constitutional amendment to introduce the official leader of opposition, to introduce cabinet secretary to come to parliament and become members of parliament instead of passing through the back door and escape routes to look for a way of bringing strangers in the house.
Viongozi wa Kenya Kwanza wanadai kuwa anachopendekeza Rais Ruto ni hatua ya kukuza demokrasia kwa kuziba pengo ambalo kwa mtazamo mpevu linanyima haki anayeibuka katika nafasi ya pili katika uchaguzi wa urais. Tayari kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Amolo Odinga ametishia kukataa mswada huo akidai kuwa anasubiri kuona yaliyomo kwenye mswada huo kabla ya kuzungumzia, lakini akaonya iwapo utaenda kinyume cha katiba basi hataukubali.